Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo tunakujuza siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji wa timu ya taifa DR Congo Jean Marc Makusu Mundele. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao ametengeneza rekodi kubwa, akiwa ni miongoni mwa wachezaji watatu walioweka rekodi ya kufunga mabao mengi katika ligi kuu ya DRC Congo. Na mchezaji huyu amecheza timu mbalimbali zikiwemo timu za DR Congo. Usisahau amechezea timu ya TP Mazembe, AS Vita, lakini pia amechezea timu kama Raja Casablanca, timu ya Orlando Pirates na timu nyinginezo, ikiwa amechezea hadi timu ya Ittihad ya Saudi Arabia. Mchezaji huyu taarifa zilizopo ni kwamba anatua ligi kuu ya Tanzania. Kila mmoja amekuwa akijiuliza mchezaji huyu anakwenda kujiunga na timu gani, lakini wengine wakisema anakwenda kujiunga na Simba na wengine wakisema akienda kujiunga na timu ya Yanga. Mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Sisi tutakujuza zile taarifa zaidi ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Twende tutazame, wengi wamemzungumzia mchezaji huyu kwamba anakwenda kujiunga na timu gani. Anaitwa Jean Marc Makusu Mundele. Tukitazama taarifa ya Spy TV Online, wao wanasema hivi: Makusu kuibuka Simba hivi karibuni, na wengine wakisema Yanga. Lakini yeye anasema hivi, klabu ya Simba ipo katika hatua nzuri juu ya kupata saini ya striker wa timu ya taifa DR Congo Jean Marc Makusu Mundele mwenye umri wa miaka 30. Makusu anatarajia kujiunga na Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja, mkataba moja kwa moja baada ya kuvunja mkataba na timu ya FC Saint Louis Lupopo. Tarehe 10 Januari uongozi wa Simba ulimtumia Jean Makusu mkataba ausome wa kuweza kutia saini kama ataridhika, kisha kurejea makao makuu ya klabu kwa njia ya mtandao. Makusu aliuomba uongozi wa Simba atumikie kwanza timu yake ya taifa Kongo katika michuano ya CHAN. Atawasili nchini Tanzania mwanzoni mwa mwezi, ilikuwa ni mwaka fulani kumalizika kwa michuano hiyo nchini Algeria. Uongozi wa Simba ulikubaliana na Makusu kutokana na uhitaji wa striker atakayesaidia timu katika michuano ya kimataifa. Hiyo ilikuwa ni muda uliopita. Sasa taarifa zimekuja tena upya. Yaani hiyo ilikuwa ni taarifa iliyopita. Tukitazama huyu Juma Ayo anasema kwamba nimemuona ndugu yangu Hans Rafael akisema Makusu anaweza kutua Msimbazi. Mimi binafsi nasema Makusu kwa sasa hapana. Simba wamtafute mshambuliaji mwingine ikiwezekana, upatikanaji wake upo, lakini nina mashaka na ubora wake kwa sasa. Makusu aliwahi kuwa bora, lakini huo ubora kwa sasa hakuna. Hicho ndio alichokisema, lakini taarifa ni kwamba anatua Bongo, wengine wakisema Simba, wengine wakisema Yanga. Je, wewe kwa upande wako kama unavyomfahamu Jean Makusu Mundele ambaye ametafutwa na timu hizi za Tanzania kwa muda mrefu na sasa anakuja Tanzania, wengi wakimhusisha na Simba na wengine baadhi wakimhusisha Yanga. Wewe unaona ni timu gani inamfaa kwa sasa mchezaji huyu? Unaweza kushare kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.